Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne ya tarehe 16 mwezi wa 8 2022, tukiwa tuko juma la 20 mwaka C mwaka wa Kanisa. Karibuni tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 19 aya ya 23 hadi ya 30. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha yote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambieni ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Neno la Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu tulilolisikia hivi punde, ambapo somo hili linabeba ujumbe huu: jinsi mali zinavyoweza kuwa kikwazo katika kuurithi ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, tumesikia jinsi Kristo anavyowaambia wanafunzi wake juu ya ugumu wa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa sababu ya ugumu wa kuachilia mali zake. Hivyo hivyo nasi tulio wengi tumemsahau Mungu kwa kushikamana zaidi na mali za ulimwengu huu na kuona mali za ulimwengu huu ni za maana sana kuliko Mungu, na hata muda mwingine kutokuheshimu utu wa binadamu wenzetu. Mara baada ya Yesu kusema maneno haya, ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake walishangaa na kustaajabu sana juu ya maneno hayo na kusema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu aliwakazia macho na kuwaambia, kwa Mungu yote yanawezekana. Ndugu zangu katika Kristo, sio kwamba Yesu anapinga au anakataza mtu kuwa na mali, bali anatuonyesha jinsi kwamba mwanadamu anapotawaliwa na mali kiasi cha kumsahau Mungu wake, na namna ambavyo mali zinatunyima kuurithi ufalme wa Mungu kwa njia ya kutotawala sisi na kumsahau Mungu. Lakini Kristo anatuambia kwa msaada wa Mungu, mtu mwenye mali anaweza kuingia mbinguni endapo tu atamtumainia Mungu na kujikatalia mambo ya ulimwengu huu. Sisi wenyewe tunashuhudia namna mtu au watu tunavyosahau au tunavyomsahau Mungu kwa kujishikamanisha na mali mpaka kupelekea kuuana sisi wenyewe kwa wenyewe, kisa tu kwa kujipatia mali au kutafuta utajiri. Hivyo Kristo anatualika sisi sote tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia msaada wake, tuweze kushinda vishawishi, tuweze kushinda majaribu yote yanayotokana na mali Na tuweze kujikatalia hayo yote na tuweze kujishikamanisha pamoja na Mungu. Lakini Kristo anajibu swali la Petro alilouliza, sisi tulioacha yote na kukufuata tutapata nini basi? Yesu anamjibu kwa kusema kwamba atapokea yeye aliyeacha hivyo vyote, ataketi kwanza katika mkono wa kuume, ambapo atakuwa anatoa hukumu kwa makabila 12. Pili, watapata mara mia zaidi, na mwisho wataurithi ufalme wa Mungu. Yesu anatuonyesha namna bora ya kumfuasa Mungu kwa kujikatalia mali na mambo ya ulimwengu huu. Ndugu zangu, kila mmoja anayo mali au anavyo vitu ambavyo vinamfanya asiweze kumfuasa Mungu katika ukamilifu wake. Hivyo Kristo anatualika sisi sote tuweze kumwangalia Mungu na kumtazama yeye, ili tuweze kujikatalia hivyo vyote na tuweze kuvitumia kwa ajili ya sifa na mpango wake Mwenyezi Mungu, ili visiweze kutufanya tusiweze kuurithi ufalme wa Mungu. Vitu hivyo vinaweza vikawa ni ndugu, vinaweza vikawa ni mke au wazazi wetu au watoto, na vitu vingine ambavyo vinalandana na hivyo, ambavyo vinaweza vikatufanya sisi zaidi tusiweze kumfuata Mungu katika ukamilifu. Kristo anatualika sisi sote tuweze kujikatalia hayo yote na kujishikamanisha pamoja naye ili tuweze kumfuata yeye na kuishi katika ukamilifu. Ndugu zangu, tunaalikwa na neno la Mungu siku ya leo kumfuata Kristo kwa moyo wetu wote na kuwa tayari kuachana na mambo yote ambayo yamechukua nafasi ya Mungu katika nafasi ya maisha yetu, na ambayo ndiyo yanayotunyima nafasi ya kumtumikia Mungu na kumwabudu katika ukamilifu wote. Kila mmoja wetu ana utajiri au mali ambavyo vinamfanya kumsahau na kuvipenda zaidi hivyo vitu kuliko Mungu. Leo hii tunaalikwa kuacha na kuyajikatalia hayo yote ili tuweze kumfuata Kristo kwa ukamilifu zaidi. Pia leo hii Kristo anatupa faraja kwamba tutakapoyaacha mambo yote yanayochukua nafasi ya Mungu maishani mwetu na kumfuata yeye kwa ukamilifu kabisa, tutapata mara mia zaidi na kuurithi ufalme wa Mungu. Hivyo tunapaswa kumfuata Kristo kwa ukamilifu na kujitoa bila kujibakiza kama mitume walivyofanya. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kumfuata Kristo kwa ukamilifu na wala tusitawaliwe na mambo ya ulimwengu huu, bali sisi ndo tuutawale na tuvitawale vitu vyote hivyo, ili tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu na neema ya kuweza kuvitawala. Ndugu zangu katika Kristo, tuiombe neema ya Mungu katika kumfuata Kristo kiuaminifu na kwa ukamilifu, na mwisho tukutane naye mbinguni tuurithi ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Vedastus Waziri wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma masomo yangu ya teolojia mwaka wa kwanza katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Mungu na atubariki.